Beni,
Baba, kwa hutaki kunijibu, basi naomba nikuulize swali la mwisho. Na vipi kuhusu kaburi la mamangu? Unafahamu lilipo, unielekeze?
Hapana, sipafahamu.
Maono yangu chuki za wanadamu, masikini roho yangu na kufa najiona.
Ona kakaumba.
Kaa mbali.
Sawa.
Safi safi kabisa. Na mimi nimejifunza.
Tofauti na hapo.
Nakuja kufia kwenye supu, kwenye mikono yako.
Same kwa mikono yangu. Tembea. Toka. Toka.
Wala unaniweza wewe. Sema tu nimekuachia tu. Mikono yenyewe kama kijiko inakaa hivi.
Nikuonyeshe wewe baba.
Beni, naomba nisubiri.
Kulikoni leo katika mtaa wetu?
Yaani sio mtaani kwenu tu. Nilikuja mpaka unapoishi, lakini sikufanikiwa kabisa kukuona. Unajua mimi nimerudi tena kwako. Nahitaji tena unifikirie kuhusu ile ombi langu. Naomba tuungane tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Unajua Elizabeth akiendelea kukaa kwenye hiki kijiji, kuna maafa makubwa yataendelea kutokea. Na ili uniamini katika hili, naomba uanze kumfuatilia Eliza. Kila hatua anayopiga, kila anakoenda na kila anachokifanya. Utaniamini tunachokuambia.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo, vipi nyumbani, wako salama?
Wazima? Mbona huji kutusalimia nyumbani? Au baba yako alishakukataza?
Hapana baba. Hata hivyo mguu ulikuwa wa kwako, nilikuja kusalimia. Pia niko na shida, kuna kitu nahitaji nikuulize.
Uliza mwanangu, nitakujibu.
Baba, wewe na babangu ni marafiki wa muda mrefu sana. Hivyo kuna swali natamani nikuulize. Eti wewe si unamfahamu vizuri mamangu?
Ni sawa, lakini sasa na matatizo sasa hivi yamenikumba. Hivyo basi sipasi kufanya jambo lolote mpaka nitakapoyamaliza haya kwanza, ndipo hilo lako litafuata.
Una tatizo gani Benardo? Je, unaweza ukanishirikisha tukaungana kwa pamoja tukalitatua? Ila kwa sharti langu moja. Kama unahitaji tufanye kazi kwa pamoja kutatua matatizo yako, naomba kwanza la kwangu ulifikirie.
Sawa, nimalize kwanza hili jambo langu, nitakurudia.
Nashukuru sana.
Nadhani tutaonana wakati mwingine.
Naona sasa ameanza kujaa. Nilisema tu mimi ndo Najma binti Nyoka. Sijawahi kushindwa kitu chochote. Na Benardo muda sio mrefu tutaungana naye.
Mwanangu, kama hilo swali unahitaji majibu kutoka kwangu, ni vigumu sana kukujibu. Labda nenda kamuulize baba yako.
Baba, kwa hutaki kunijibu, basi naomba nikuulize swali la mwisho. Na vipi kuhusu kaburi la mamangu? Unafahamu lilipo, unielekeze?
Hapana, sipafahamu.
Siri. Lakini na miaka mitatu nimetunza ujana wangu. Leo huyu nampiga.
Mr. Muhogo,
Naam.
mmefikia wapi toka siku ile nawaagiza kazi? Hatujaongea, sijatambua mmefikia sehemu gani. Mmefikia sehemu gani?
Bana watu nao wana wivu. Ah, mkuu yule binti yule na nguvu nyingi yule. Ananizidi uwezo.
Sasa sikia, muhakikishe mnamsaka huyo binti, mnamleta kwangu haraka iwezekanavyo, awe amekufa awe mzima, afike hapa, kwa sababu sasa hivi kuna watu wengine wanamhitaji yule binti kumchukua na wamnyang'anye nguvu. Sasa akishachukuliwa na kunyang'anywa ile nguvu ninayohitaji mimi, nitawanya supu,
We,
Jamani, kalala vibaya huyu. Fumwa
Vipi wewe ulikuwa wapi? Maana nimezunguka kila kona sijawaona. Alafu na Benardo yuko wapi?
Kusema na kweli bwana Benardo mimi sijui. Lakini mimi nilitoka hapa nikaona nijaribu kunyosha nyosha miguu ili nifahamiane na wanakijiji wengine.
Kendrick, huyu ni nani?
Naitwa Kichuchu, rafiki yake na Blackman Benardo, kijana mweusi. Tulisoma naye kule chuo. Kwanza huyu nani? Yaani kwanza nani kakuruhusu ulale lale hapa bila ruhusa ya sisi wenyewe?
Wewe. Sikiliza, hebu jishikilie. Hii ni familia ya watu. Unafahamu huyu ni nani? Alafu kingine, wewe hapo umekaribishwa. Unayezungumza naye hapo ni dadangu. Sasa kuwa na adabu. Unanisikia? Wakati mwingine unaweza ukafukuzwa hapa.
nitawanya supu.
Lakini mkuu, ila anasumbua, ana nguvu nyingi. Niko naomba tuongezee hata nguvu na sisi tuwe fiti.
Hilo la nguvu kuongezewa halina shaka, lakini hata hapo mna nguvu nyingi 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 mno. Kwani umeshindwa wapi? Toka nimekuagiza ni wapi ulikwenda kukwama? Hakuna. Nendeni mkapigane, kanileteni huyo binti akiwa mzima au amekufa. Nenda.
Sasa kwani tusiende wote na wewe?
Ah, ni sawa. Mimi hali yangu bado haijakaa vizuri.
Na pale walipokufyeka.
Poa keleza. Shenzi type maliko ndango filo. Nenda. Ah, kana majitu siku nyingi nakuwa na mazoea zoea.
Acha kujifanya mjuaji.
Kumbe dada, karibu bwana, sisi hapa ndo kwetu na mimi baba kwenye kunifukuza bado nipo sana na sitarajii kama nitaondoka leo wala kesho. Bwana, mimi niwache mzungumze bwana dadako. Jamani.
Pakwa gang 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 gang. Nataka nikuangamize, halafu nafsi yako akaitumie mtu mwingine.
Nilizani kazi ya kumwangamiza huyu binti ni rahisi kama kumsukuma mlevi tu. Pwa! Kumbe ni kazi ngumu kama kukimbizana na mbio za farasi. Da! Sasa hapa inabidi niamini maneno ya Najma. Pengine nitapata kitu. Pakwa gang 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 gang.
Tena tulikuwa wapi muda wote huo?
Mdogo wangu, mwache kwanza mwenzio apumzike ale, ndipo utamuuliza maswali hayo unayotaka kumuuliza.
Ah, karibu chakula.
Beni, karibu tule. Beni, unaonekana hauko sawa.
Naam.
Vipi, kuna tatizo?
Tatizo lipo. Tena sio dogo, ni kubwa. Ila tukiwa wamoja inaweza ikawa dogo.
Tatizo gani tena?
Ni kuhusu baba yetu. Baba yetu Mzee Nyota ametekwa na Mzee Kivuli.
Ha?
Mzee Kivuli kamteka kwa sababu baba yetu alikueleza ile siri waliokuwa wamekubaliana wao waitunze kwa miaka yote.
Hapana. Yaani dada, unajua katika sehemu ambazo mzee Kivuli amegusa pabaya ni kucheza na babangu. Mwanzoni alinitafuta mimi akashindwa. Sasa ameshindwa, ameamua kurudi mpaka kwa babangu, kichwa cha familia. Benardo, yule ni baba, yule ni babangu. Nitakachokuja kukifanya, ulimwengu mzima utanishangaa kuwa mimi ni nani. Kipindi hiki atakufa mtu.
Mdogo wangu, haupaswi kufanya jambo lolote baya. Tulia, tusije kuongeza matatizo.
Kendi, iko hivi. Huu mguu unavyoniona hapa nimetoka kwa mganga. Kuna mpango tumeutengeneza baina yangu mimi na yeye kwa ajili ya kumsaidia mzee. Mimi nahisi muda si mrefu tutaenda kumsaidia na atakuwa huru. Kwa hiyo kuhusu hili ondoa wasiwasi. Pia nikuombe usitumie nguvu sana, tumia akili. Usiongee sana.
Yaani naona kama vile bado haijaniingia akilini, lakini sawa, wacha nikubali, lakini nitahakikisha mimi mwenyewe nimejiridhisha kwa akili yangu ni kwa nini mzee wangu anatekwa na yule mzee. Hii familia yetu imemkosea kitu gani? Ni kitu gani ambacho yani tumemkosea mpaka kila siku anaiandama familia yetu? Kama ni binti yake nimeshaachana naye, simutaki. Kwa nini anaifuatilia? Anamfuatilia babangu wa nini? Nitajua nitafanya kitu gani.
Leila, kumbukeni huyu mzee ni mchawi, ana nguvu za ajabu sana. Tumieni akili sana kuliko nguvu.
Sawa, nimekuelewa kaka Beni. Kwa hili litakaa sawa tu.
Ikaru, Macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu, na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono yangu, Ikaru chuki za wanadamu, Ikaru masikini roho yangu, Ikaru na kufa najiona.